Lakini kama sikosei, naona wote mko kwenye factory, sio? Sasa unaona hapo ni sehemu muhimu kwenu, lakini ni sehemu muhimu kwetu. Nyie mnaweza mkawa mnaona kama mnafanya kazi peke yenu, lakini mnafanya kazi watu wengi nyuma yenu. Maana yake kwenye factory unaweza kufa au kupona ikiwa hapa hauko sawa. Mtu mmoja naye anadili na hizi kama nyinyi aliniambia, unajua jambo la kwanza la kufanya kazi kwenye factory ni kuhakikisha kwamba wale watu wako wote wako sawa kiakili. Yaani kwamba wao wanaweza wakaona pale huyu anafanya nini nini, akihangaika, yani mfurahi kama hivi. Lakini in the long run ni muhimu mfurahi, kwa sababu mkifurahi ndo unaweza kudistinguish hii ni mashine itanipitia ama hii ni mashine mimi niipitie. Kwa mimi nimefurahi angalau miongoni mwenu kuna watu wanafikiria kwamba hawa watu wana sunzu za nafsi. Sunzu ni kama wasiwasi ama uzia. Kwa kuna mahali inabidi wajisikie tena wadogo ili wafute zile memory za kitu kizima. Kama hapa kucheza, mmecheza. Si kawaida tucheze kwa sababu tunabidi kwenda kazini, wanaocheza ni watoto. Kwa sometimes tukicheza tunajisikia kama kumbe na mimi naweza kujibeba kisha nikaruka, kisha kumbe nakumbuka zile step zao. So saa nyingine unatoka katika hiyo hali ya kijitu kizima unakuwa mtoto kwa sababu unatamani ku escape yale mazingira ya kijitu kizima na responsibility za kijitu kizima. So mimi nimeambiwa nizungumze kuhusu wellness ya health na finance. Mimi nitaanza kuzungumza kuhusu health kwa sababu kabla ya kuwa na afya yani kabla ya kupata hiyo fedha yabidi umekuwa na afya ndo sasa utumie. Kama una afya tu au una fedha tu na huna afya, wanasema utatia huruma. Sasa katika wellness watu wengi wanahisi wellness ni kutokuumwa, yani kwamba tusiwe na maradhi, tusiumwe kichwa, tusiwe na tumbo kuuma. Sasa you are well. Lakini wellness zaidi sana ina deal na kichwa chako. How well are you? Ili kuwa well, unatakiwa uwe na factor F kadhaa. F ya kwanza unatakiwa uwe free. Free maana yake ni kwamba ability of making mistake over and over and repeating sometime over and over, lakini at the same time learning from mistake. Hiyo ni F number 1, yani freedom. F number 2 ni flexibility. You have to be flexible in a way kwamba kama mazingira yanakutaka kuwa mtoto, you can be a kid. And kama mazingira yanakutaka kureact, you can react, but in a healthy way. Wewe una react, unapiga watu in a healthy way. Na kama mazingira yanakuhitaji wewe kuwa na happiness, you can enjoy. Ndio maana nasema flexibility. Kuna watu wanaenda mpaka kwenye harusi, watu wanacheza lakini wao wanasema mbona mimi sisikii raha? Mbona wenzangu wote wanacheza lakini mimi sisikii kama kuna haja ya mimi kufurahi? Mbona natakiwa nifurahi, nimepewa zawadi, lakini mbona sisikii amani kwenye nafsi yangu? Sasa mtu kama huyu unasema hayuko, hana wellness. Au mtu mwingine anafurahi, yeye anasikitika. Kwa nini huyu anapata tu, sisi hatupati? Unajua kuna hali ya kuwa jealousy in a positive way na negative. Kwa sababu sisi wanadamu wote tuwa binafsi, tukatae, tukubali, tunapenda mambo mazuri yawe yetu. Sasa kama tumeumbwa hivyo, vitu vizuri vitokee kwetu. Lakini kuna hali nyingine inaitwa ubinadamu, kwamba mwenzako akitokelewa na jambo zuri, wewe husikii hasira.
Sasa tutajuaje wewe uko wellness, una wellness kwenye kichwa chako? Ni kama inapotokea neema kwa mwenzio, wewe haikuumizi, zaidi zaidi inakumotivate kwamba okay, huyu amepata kitu fulani na mimi naweza kufanya kama yeye nikapata zaidi. Sio kwa nini huyu amepata mimi sijapata. Oh, kumbe nikisogea hapa ndio okay. So sio kwa nini yeye amepata mimi sijapata. Yaani hiyo ndo tofauti yako kati ya mwanadamu na mtu mwingine. Kutofautisha furaha. Furaha ya mwenzako wewe unaipokeaje? Kama kitisho au kama thibitisho kwamba na wewe unaweza kufanya. Sasa tukiendelea na hizi F nyingine ambayo nataka nyinyi mwe nayo ni F ya mwisho ambayo inaitwa family. Kwamba sisi wote tukatae au tukubali, we belong somewhere. Yani tuna watu tu, we belong together. Na it doesn't have anything to do na familia yako ulikozaliwa. There must be someone wewe unamuhitaji na yeye anakuhitaji, au wewe unamuhitaji yeye anakuhitaji sana, lakini wewe unamuhitaji. Sasa family, it can be your strength or it can be your weakness. Na family kwa sisi wote tuliokaa hapa isipokuwa mtoto hapa, yeye hayupo, sisi tupo, kwamba family sio ile ambayo wewe umeiacha kwenu. Family ni baada ya wewe kuondoka kwenu, either una mahusiano au una ndoa, ile in one way or another inaweza kushape success ama failure zako. Wengi ambao nimekutana nao kwenye kazi yangu ni watu ambao wameshindwa kuunderstand, ama kwa sababu mama zetu hawajatufundisha kuunderstand kwamba you can be a whole person hapa na another person hapa, standing together, eating together, sleeping together, but different preferences. Kwamba ukataka Fanta orange, yeye akataka pineapple. Wewe ukataka kutulia, yeye akataka kusonga. Yaani kama ambavyo wewe una preference, unapenda kichwa chake, na yeye ana preference ambayo ameiona sehemu nyingine ambayo naye ataipenda. Kama ambavyo wewe preference yako unapenda uchapakazi wake, kuna yeye anampenda mtu mwingine ambaye si mchapakazi, ni mkaaji. So the moment ukiaccept kwamba if I have preference on this guy, yeye anaweza kapenda na yeye mtu mwingine. Yani, as soon as you accept that, the sooner you'll be better. Kwamba message zake hazitokusumbua kwa sababu kuna preference. Na anaweza tu from beginning akawa anapenda chai nyeusi, lakini in the mid au katika hiyo kosi ya hiyo safari akasema, mimi sitaki nyeusi tena, nataka ya maziwa. Haimuondoe yeye kutoka kwenye kuwa binadamu kwa sababu ghafla ameanza kupenda maziwa. So the moment ukiaccept kwamba huyu jamaa preference yake inaweza kubadilika anytime, na wewe ndo the moment you'll be really free. Ndio hapa sasa utakuwa free. So hata akifanya nini utasema, ni preference yake, so mimi nitaendelea na preference yangu mpaka yeye atakapokuja kukaa sawa. Ndio wewe sasa hutovunja nyumba yako uondoke kwa hasira kwa sababu ya mgeni aliyekuja kwa preference number 2. Preference number 1 alikuwa anataka chai nyeusi tu, lakini preference number 2 anataka chai ya maziwa. Lakini hii haijaacha kufanya kwamba chai bora isiuzwe ama ile chai bora ipigwe maziwa ndani, ama inaitwa nini ile kahawa Africafe iuzwe yenye maziwa matupu, black iondoke sokoni. Ndio maana yake kwamba hata wewe huwezi kuacha mlango wako ukasema, preference sasa ni maziwa na mimi ni nyeusi naondoka. Ndio hapo. The sooner you understand that, the better. Because hata kama ukiondoka Hapa huna freedom. Utaenda kukutana na ambaye preferences zake zinabadilika kila Friday. You are not well here. So utamanage vipi? Lakini kama hapa ukiaccept kwamba hii preference imebadilika after 6 months, ukasema okay, preference imebadilika after 6 months, nimeona this is okay, I can do better, ukatoka. Ukikutana na preferences zinazobadilika kila soko la changamano, Tuesday, Wednesday, Saturday, unasema okay, this is another challenge, I am taking it. Preference mara 3 kwa wiki unakaa nayo. Ukiona kama imekushape sana ama unaanza kuumia, na kinatoka. Utakutana sasa na preference after 6 hours. Sasa, okay, this is good, wonderful. Maana yangu ni nini? Waswahili walisema zimu na zimu likujualo halikuli likakumaliza. Kwamba njia ya choo ukiijua hata ikiwa giza, yani wajua tu hapa ni msalani, mimi naenda tu msalani. Tofauti na kwenda kuanza challenge mpya ambayo nayo itakuchukua maybe hata 5 hours or 6 hours kuanza kuimanage. Hii inakuja family, inakuja kazi, inakuja marafiki. It's easy to maintain a certain place where you know tension itatokea saa ngapi. Mfano ukiwa katika kazi yako hii ya sasa, unajua si mna worksheet mko nazo, mnajua tension itatokea lini ama tension zitasababishwa na nini. So wewe unaziba nini zile sehemu za kusababisha tension. Lakini let's say hujui tension zinakuja kwa surprise, utachanganyikiwa kivipi? Kila ukikaa wawaza tu, tension itakuja saa ngapi, ama blackout itakuja saa ngapi. Lakini ukiwa unajua kwamba kila Jumatatu lazima watakata umeme, na wakikata umeme baada ya umeme kurudi 6 hours hatutakuwa na production. Ina maana production ambazo zitapotea Monday utazifanya Saturday. Lakini ikiwa ni mpya, unalala ukitega sikio usikie, wapi pataanguka tone nikaweke beseni. Lakini ikiwa wajua bati lako sehemu fulani pavuja, so weka beseni ndo ulale. Na tena ukilala walala kwa amani, wajua hata ikinyesha kutwa nzima beseni haiwezi kujaa, mimi nitalala zangu. Na tena saa zingine hata chumba pia waweza kukiepa. Sasa hiki chumba nakiacha peke yake, naenda kulala ukumbini, maji yajae we kwenye ile beseni. Uongo? Lakini kiwa mpya hujui, walala ukisikia hata jasho tu washtuka, ama sehemu ya kuweka beseni. Ndio sasa nataka uwe free hapa ili ufikie ilo lengo la kuwa well. Lakini yamekwisha basi haya mazungumzo tuliyoyatanguliza mbele kwamba sasa hauna mahusiano yoyote ya kifamilia na mtu yoyote, ama yameyavunja hivi karibuni. Umesema mi Leila, mi na wewe hatuwezi kutembea tena kwa sababu wewe watembea haraka, mi sitaki kwenda haraka, mi nataka my freedom, mi nataka my space. Oh, nataka space. Oh, haya, haya, nitakuachia space yote. Uzuri ubaya wetu wengi tunasema siwezi kupata kama huyu. Sasa hii kama nyinyi tayari mumesonga, mnaweza kuambia mabinti wenu kwamba siwezi kupata kama huyu, nani atanifanyia wema kama huyu, wacha tu ni ng'ang'anie huyu, huyu atabadilika. Preference zimetoka kubadilika 6 months, 6 hours, mpaka sasa preference zinabadilika. Kule zikibadilika preference na kwako, yani yeye yule ana decide muwe raha ama mugombane. Sasa hapo ndo wewe umefikia hapo. Sasa ukifika hapo unajua hiyo ni sehemu ya kutoka. Sasa utafanya nini na bado wafikiria kwamba mtu anaweza kubadilika? La kwanza ni kuamini kwamba wewe ni mtu huru. Kama ambavyo umepata huyu ambaye ana mazuri 4 lakini ana mabaya 11. Ni rahisi wewe kutoka ukatafuta mwenye mazuri yale 4 lakini ambaye ataepuka mabaya 11. Kwani ni rahisi kuliko kubaki na mabaya 11? Wakati sasa unatafuta Utaangalia mwenye mazuri 4, lakini ambaye mabaya 11 hana. Kwa utakuwa umepata faida. Lakini lazima wewe ufahamu kwamba wewe ni mtu flexible. Yani you can change anytime you want. Sisi tuko hivyo. Ndio maana unaweza ukawa na mtu ambaye humpendi, lakini kwa wema wake mpaka ukampenda. Wengi sana, hasa mama zetu walianza hivyo wao. Wao love ilikuja, yani hawaku marry for love. Love came after. Sisi ndo I marry for love. I want to love him. Me and him we have chemistry. You have chemistry because there's some things you like about him. Sasa inakufanya unajisikia kama ni chemistry. Lakini kama akitokea mwingine akafanya yale, pia mtapata hiyo hiyo chemistry. Itatokea tu. Na you can build chemistry. Ndio maana mama zetu wali fall in love after. So unapojua kwamba we ni flexible, unatakiwa uamini kitu kimoja kwamba happiness, kuridhika, starehe, kuenjoy sehemu ambayo unatakiwa kuenjoy is start here. Wewe mwenyewe. Wewe ukijiona wewe ni mkubwa, watu wote watakuona wewe ni mkubwa. Ukijiona wewe ni mtu wa thamani, watu wote watakuona wewe ni mtu wa thamani. Ukijiona wewe ni mtu wa hana neno, watu wote watakuona wewe huna neno. Ndio maana siku yako ya sick leave watu wanakupigia simu kwamba tuna mzigo Kange stendi, tunaomba tupelekee siku yako ya sick leave. Ndio maana wewe unaitwa nani? Huna neno. Hana neno, mtumeni tu. Ana sick leave jamani, amepata miscarriage, aliambiwa pumzike. Hana neno, mtumeni tu. Sasa wewe mwenyewe utaamua wewe uwe huna neno au uwe mtu. Sasa ili uwe huna neno, unatakiwa wewe uwe na boundaries. Yaani hapa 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 uwe huru kwamba mimi vyovyote nitakavyokuwa, mradi sivunji sheria, mimi ni mtu ambaye niko sahihi. Hata kama mtu mwingine anasema mimi siko sahihi, lakini kwenye point of view ya kwangu mimi niko sawa. Mradi sivunji sheria, mradi simkosei mtu, mimi niko sawa. Kuna watu ambao mimi nimekutana nao ambao wao ndo wanaongoza kwa kukopwa. Kila anayetaka kukopa anamkopa yeye. Kila mwenye shida ya shughuli nyumbani anampigia yeye kwa fedha. Na kuna wale wengine sisi sasa hivi tunatania, lakini Mwenyezi Mungu atusamehe kwamba yani mimi wananipigia simu mara waniambie shangazi kameza shoka. Sasa wapo hao watu hao ambao tunapigiwa simu, shangazi yako kameza shoka hukutuma hela. Wapo hao watu. Na wapo hao watu hizo narrative zinawatesa kwamba akipokea mshahara wake, nitakuja baadaye hapo sasa kwenye mshahara. Akipokea mshahara wake hata bado hajaucelebrate. Kuna waliomeza shoka, viwembe, kuna aliyepata matatizo ghafla, kuna ambaye kodi yake haijakamilika anataka kujaziliwa, na anajikuta anawatumia wote, alafu baadaye anakopa. Bwana, mimi nimeishiwa, nilishiwa siku ile ile tu ya mshahara, sina kitu. Uliishiwa vipi? Asema wajua nyumbani kwetu watu wana mahitaji makubwa sana, halafu mimi ndio mtoto pekee. Sawa. Sio kama wewe huna neno, sio kama wanakuomba kwa sababu wewe huna neno, ukiambiwa unatuma. Na vipi ukitengeneza plan ya kusema kwamba baba, mama na shangazi zangu wameza shoka, mimi napokea mshahara tarehe 28 kila mwezi, nitaweza kutoa hela tarehe 28 tu. Baada ya hapo naombeni musubiri mpaka 28 nyingine. Anayemeza shoka akope mpaka 28. Na hii 28 uwezo wangu mimi baba mama ni 10, shangazi wameza shoka 2000. Huoni kama ukisha communicate your boundaries, kwanza wewe utakuwa huru, pili utaondoka kwenye kikundi cha hana neno. Lakini zile hela ambazo unatoa mara kwa mara katika mwezi, utacheza kikoba ama utasevu ama utamsaidia mtu kulea familia.
Tu kitu kingine cha kukufurahisha. Lakini ukiwa kwenye grupu la huna neno, na wewe kuna siku au siku tu jaribu, kama wewe uko hapa na wewe ni huna neno, leo jaribu jioni. Wale wote ambao wanasema wanakuombaga hela za matani kama hizo, maana ni hizo hela ni hela za matani, wewe hujui, lakini ni hela za utani. Wewe wapigie simu, waambie ndugu zangu katika imani, mimi nimekwama, ni sotini tu 5,000, uone kama wewe utapewa. Ukiona tu upewe, ujue wewe ni huna neno, na ukubali nafasi yako na useme mimi ninatoka leo, siwi tena kwenye grupu la sina neno, sitakaa tena, mimi nina neno langu. Nadhani mpaka hapo utakuwa ushajua wewe kwenye grupu la wellness tukuingize au utaingia baadaye. Sasa hivi uwaache watu wengine wasome. Na tushajua kiranja ni nani kwenye grupu la wellness mpaka sasa. Ama kwenye grupu la finance ambayo nayo iko pia wellness. Yaani wellness health mpaka sasa tushajua nani anakaa darasani, nani alikuwa hahudhurii vipindi. Tushajua. Wenye hesabu washajijua. Haya, tunakuja grupu la wellness finance. Nifanye nini mimi ili niondoke katika kikundi cha kuhurumiwa? Huruma ina mawili. Kwanza fedheha, pili wasiwasi. Ukihurumiwa sana, huna nguvu za kusema kwamba hichi kiti kinaniumiza. Ukihurumiwa sana, utakaa tu uvumilie kwa sababu umehurumiwa kuwa pale. Lakini ukihurumiwa kuna fedheha. Yaani ukiwa umehurumiwa, hata ukitaka kupiga chafya waogopa ikiwa utamkera. Mfano umeenda ugenini na unajua kabisa ile sehemu ya ugenini sio sehemu yako kuwepo. Hivi chafya ikija utafanya nini? Si utajikaza sana. Ndio pia hivyo hivi ikiwa kwenye huruma. Kuna haya fulani na kuna fedheha sana kwenye kuhurumiwa. Kwa nini? Nikisema financial wellness ni kama wewe mwenyewe uwe na ability ama freedom ya kumove from one place to another without waiting for an order kwamba okay, now you can move. Ndio maana tuna watu wengi wanasema oh, ndio maana tunafanya kazi kwa sababu ili tuweze kujitegemea. Lakini tupo miongoni mwetu ambao tunafanya kazi lakini bado hatuna freedom of movement. Yaani wewe bado uko colonialism, you cannot move. Huna, inaitwa kipande system. Huna kipande cha kumove. You are waiting. Kwa nini? Hela zako unaziinvest kwenye vitu ambavyo sio vya msingi kwako. Ndio maana unaona nilivyosema kusaidia familia niligeuka hivi. Kwa sababu niliamini kwamba nikirudi hivi nitakuta watu ambao hawajajificha macho. Na kweli nikarudi hawajajificha, kwa wote wako sawa, hawahudumii sana. Una hela, una kazi, unafanya kazi kwa bidii. Lakini kuna watu ambao wanaweza kudecide leo ucheke au leo ulie. Na watu wana nguvu sana kwenye maisha yako, kiasi kwamba wewe mwenyewe ukijitafakari, maisha ni ya nani? Huna jibu. Yaani unataka kutoka lakini huna kipande system, kwa hiyo unasubiri kipande kikujibu toka, ndio unatoka. Kwamba hata kama nikienda sehemu kuenjoy, sina marafiki, nitafurahi kistaili gani? Yaani wewe unategemea kwamba saa ambayo wewe utakuwa na furaha, rafiki yako awe na furaha ili mkafurahie. Lakini yeye saa ambayo yeye ana furaha, wewe huna furaha, unatakiwa uende yeye ili mkafurahie wote. Lakini wewe saa ambayo una furaha, huwezi kuchukua ile furaha yako ukasema acha na mimi niikuze iwe furaha yangu.
Unasubiria mpaka watu wengine wakiwa na furaha na wewe uende. Lakini mwenzako ambaye yeye furaha yake unaitegemea, yeye hana mashine hata moja kwenye kazi yake ambayo inaweza ikakosea njia, na wewe ndio unayemtegemea kufurahisha. Ah, vipi basi? Yeye hawezi kuzongwa na mashine kibahati mbaya. Wewe unaweza kuzongwa na mashine kibahati mbaya, lakini wewe saa yako ya furaha unaiweka pause mpaka yeye furaha yake iwepo ndio mfurahi pamoja. Sasa wewe utaokoka kivipi? Ndio maana nikasema kila kitu kinaanza hapa. Wewe mwenyewe decide kwamba mimi nitakuwa na furaha, mimi nina movement, nina freedom of movement. I can move anytime I want with whoever I want, provided sijavunja sheria, sijamkosea Muumba, sijakosea watu ambao, yani heshima watu ambao niko nao, mimi I can move. Lakini itakuwaje sasa wewe ili upate freedom? Ni wewe kuacha kuwa too much available. Ukipigiwa simu leo kuna msanja, unasema nipo, hamna shida, tutakuwa pamoja. Mimi nikose, halafu nani atakuwa katibu? Ah, nipo. Leo kuna beach party sehemu fulani. Beach party? Ah, nipo. Itafika Sunday, unatakiwa uende kazini Monday. Hujaspendi hata 1 hour peke yako. Huja hata jievaluate kwamba nilifanya mistake gani Monday to Friday, gani nisizirudie this week, gani niziimprove hii wiki. Hujaspend hata 1 hour peke yako. Kila time yako ulikuwa una spend na watu, tena ulikuwa una spend on people's timetable, not your timetable, because umepigiwa. Sasa ukifika pale utaimprove nini? Unaingia na kitu kipya kipi? Because sasa hujakaa hata sawa ukijievaluate, na hujajua hata kwa hiyo next week unahitaji nini. Maybe ulikula sana chips, so unataka kuplan kwa next week mimi nitakula tu magimbi zaidi, chips nilikula sana hii wiki. Hujapata huo muda, ni Sunday, umechoka. Na bahati mbaya labda umekunywa pombe ama hukunywa ama lakini tu umekula junk sana, kwamba sasa unaanza kujihisi pia nimenenepa, niko kama tembo. Acha tu ifike Monday twende kazini, nitajiumiza kule, sitokula. Haya, haya. Hilo ni la kwanza. Lingine, umekaa katika mazingira ambayo wewe ndio hiyo sasa, narudi tena pale, ukiambiwa chochote kuhusu fedha, hata kama huna, unakopa umpe mtu. Ni rafiki yangu sana na amesema hana, lakini dunia ina watu bilioni 4. Amesema hana, kwa mimi wacha tu nimkope Ana nimpe. Ana nikopeshe nimpe Margaret, kwa sababu nisipompa mimi Margaret atachapa sana, hana nguvu ya kupata hii hela. Wewe unakopa umkopeshe mtu, yaani hela ambayo tayari imekuwa credited kabla wewe hujapata hela zako. Mimi nimekuwa debited kabla wewe hujapata hela zako. Hiyo katika poor decision, watu sijui poor infrastructure, poor sijui nini, na hiyo nayo inaingia poor decision making umefanya, na ni wengi sana tumefanya. Au mwenzako ambaye unazungumza naye katika F namba 3 nilokuambia, anakuja na kuambia bwana wewe hapa hakuna hela, na wewe kweli huna, na yeye kweli umeconfirm hana, lakini yeye ndo aliambiwa atakula kwa jasho. Kwa nini wewe jasho likutoke ukakope kikoba? Kwani wewe uliambiwa utakula kwa jasho? Si yeye akakope, afu utamsaidia kulipa. Wewe ndo ukakope kikoba, halafu urushwe, alafu unune, upige watoto sasa yeye wote kama baba yenu. Kwani ulitumwa? Wewe pia ungesema hata mimi nimekosa kwenye kikoba changu. Kwani ukienda kwa kikoba ukaongea na kijumbe huwa anakuwepo? Kwani wewe uliambiwa utakula kwa jasho? Yes, ndo aliambiwa. Yeye ndo ende akakope kwa jasho, mimi nyie mtarudisha taratibu. Ndio hii sasa. Ndio maana ukaona nikazunguka nikarudi, lakini hamna aliyeshika kichwa, nikasema afadhali. Kwa basi Mungu ajalie mubaki hivi hivi.
Au hamjaelewa na tafsida sana? Mlichelewa. Kwa sasa hivi nikigeuka nikirudi mtakuwa mmeshika. Nitawatimua wote. Msiishi kwa kupata tabu. Kwa sababu imagine akapiga simu MD akakwambia mwezi huu hatuna mshahara, inabidi mmevumilia mpaka next month. Utafanya nini? Na ulimwambia ana unaregesha huu mwezi tarehe 30. Utapita wapi? Ndio maana wanasema hela ambayo huko nayo mkononi usipigie mahesabu. Usimwambie mtu kuna hela yangu naisikilizia ikiingia tu. Kwa sababu hiyo hela alionayo anaweza akapata ajali, anaweza akafa, anaweza akavamiwa, akaibiwa. Wewe utafanya nini? Haya, MD naye ni mtu. Mke wake akamuuzi au mume wake akamuuzi, akadecide mimi silipi leo. Si saini cheki yao. Utafanya nini? Wewe na Ana bado mtakuwa marafiki kwa kuchelewesha hela ulompa Margaret, na Margaret naye akaumizwa na mapenzi akashindwa kukuletea hela on time. Wewe umejiandaa kupambana na sehemu mbili, upambane na Margaret, upambane na Ana. Utaweza? Na bado hujapambana na uhusiano lako. Sasa utafanya nini? Na bado hujapambana na watoto hawafanyi homework, bado dada wa kazi anasafisha kutwa nzima, yani toka ameamka mpaka saa 12 bado anadeki. Sasa wewe utapambana mapambano mangapi? Kisha ukapambane na worksheet na pia umaintain usigongwe na chuma. Sasa by the time tu umefika 40 umeanza kuonyesha dalili zote za menopause. Sasa imekuja mapema, ni wewe mwenyewe ulileta mapema kwa kujishughulisha ambako hata hukufaa kushughulika. Ukisema na miaka 29, hapana, unatuzingua. Wewe una miaka 29 tu? Ndio, 29 tu. Mbona umechoka? Kwa sababu unapambana mapambano ambayo hayahusiani na wewe. Na tukirudi tu kwenye, yani tuseme hawa mama zetu kwa kiasi fulani mimi naweza nikasema na walaumu, hata wangu nilimlaumu. Kwa nini hamjatufundisha kuwa na akili? Yaani kwa nini hamjatuambia chochote kabla hujafanya tumia akili? Kwa nini mlituambia twende tu skuli, kwamba shule huko ndo tutaipata akili? Kwa nini akili hamjatuambia nyumbani? Kama ambavyo mlisema tukifika miaka 9 tuwe tunajua kusonga ugali, kwa nini hamjatuambia tukifika miaka 11 tuwe tuna akili? Kwa sababu vitu vingine ni vitu ambavyo viko wazi tu ukitumia akili. Mfano, ukilalamika kwamba umerushwa hela yako ya kikoba, kwa hiyo inabidi uilipe wewe mwenyewe. Ukiangalia mazingira ya wewe kurushwa, uliyaruhusu wewe. Nataka nikuulize swali. Nimekuja kwako nikakwambia nimekwama 200,000. Ukaniambia hamna shida, mume wangu tuna mchezo. Mimi nitaenda kuchukua hiyo hela. Hayajapita hata masaa 24 ukaniletea 200,000. Sawa? Na wewe ndio ulioenda kukopa. Na mimi sijasaini popote kwamba nahusiana na hilo deni lako. Wala wale jamaa hawanijui. Lakini wewe uko very, you are so hero. You are so heroic to get 200,000 within 24 hours. Sasa mimi how come nitairudisha and you are so brave? Nitairudisha kivipi? Na my wife is very strong. She can get it done within 24 hours. So mimi nikikukatalia leo, I know by tomorrow evening utakuwa umesha clear because you are so brave. So ukija kunidai after 1 week, ndio maana nakukopea, hunilipii, wanirusha fedha zangu. Nasema, wewe vipi, mbona kama una kichaa? Wewe si unaweza kufanya ndani ya 24 hours? How come after 6 days you still talking about it? Are you crazy? You are so brave. Mimi niliamini you can do it. Imagine ile siku ulisolve tu. Boom boom, kasolve mambo tukawa na amani. Hata hii you can make it, my wife. Just be strong. Ha. Strong how?
Sasa wewe ukitumia akili pale utajua tu mimi humu kwenye hii nyumba mimi ni machine, sasa leo nikubali position yangu. Na huyu ni lubricant, yeye ananilainisha mimi niwe machine. Basi the sooner the better. Lakini ukikataa ukasema huyu ni machine, mimi ni lubricant, the sooner the better. Kwamba bwana we kilainishi mimi nimekosa. Wewe kwa sababu wewe ndio mwanaume humu, mimi najua wewe you are very brave, you will do it, my husband, you are so strong. Me I know, me I'm going to sleep because you will make it. You kabisa. Na you go to sleep kabisa. Hata yeye kila saa kigoka. We kimya. Ukiamka asubuhi, sasa nina matatizo hapa sijui nini nini. Wewe swali lako ni so what are you going to do? So what are you going to do? Hata I don't know. Basi you'll make it, you're a guy. Wewe unaondoka. Unajua wanaume mmeumbiwa mateso. Yaani wewe unamkumbusha position yake. Each time ukipata chance unamkumbusha position yake. Unajua nyinyi mmeumbiwa mateso. Juu sasa sija kajiona yuko hapa na ni mtu tu wa mateso. Nyinyi mmeumbiwa mateso. You'll make it. Wewe unaondoka. Lakini sasa wewe ukijifanya wewe ni mashini, yeye ni lubricant, Mase atakupiga hizo lubricants. Na wewe you'll make it happen because you are so brave, very strong. Au wale wanaosema washoka sijui. Wewe kweli ndio utakuwa washoka. Mpini ukikatika weka mwingine. Wewe sasa mimi ndio kazi yangu nalea, wakinizingua nachukua mwingine nalea. Yaani wewe mpini ukikatika weka mwingine, mpini ukikatika. Utengeneze hata mpini wa chuma ndo umalize hiyo kazi ya kuweka mpini. Wewe weka ile ile bado ya mbao. Ukate uweke upya. Ndo kazi yako ya shoka. Sasa hizi ni mindset zote ziko hapa. Ndio maana akasema kila kitu kinaanza wewe mwenyewe unavyotafsiri. Na katika situation zote tumia akili. Tumia akili tu. Yaani wewe jambo likitokea, kaa chini ulianalyze. Hapa mimi nimechangia kwa asilimia ngapi? 60. Okay. Nilifanya hivi hivi hivi. Ndio maana wewe akafanya. Okay. Mwisho leo. Hui tena machine. Kwa sababu ulijiassess baada ya tukio. Sasa wewe tukio limetokea, unasema ngoja niende zangu mtoko wa kikoba nikajifurahishe. Ukija pame ni giza limeingia, bidi umepika, uandae watoto nguo za Monday na wewe ujiandae Monday, unaenda kazini. Huja tafakari. Ndio maana nasema tafuta 1 hour ya peke yako kujitafakari tu. Kujua tu kwamba hii wiki nimefanya makosa sehemu gani na nifanye nini yasitokee tena. Kwa sababu tukubali tukatae, hakuna freedom nzuri kwenye hii dunia kama financial. Yaani ability ya wewe kumove anytime you want. Nataka kwenda Mbeya kwa mamangu kumsalimia, na book ticket naondoka. Lakini unataka kwenda Mbeya, unasubiria marejesho ndo upewe mkopo uende Mbeya. By the time marejesho watu wamedecide kurudisha. Ujue marejesho watu hawarudishi tu, ni wana decide kurudisha. Wewe hata safari ya Mbeya ishapatikana pia na msiba. Kwa hiyo ukienda una kazi hizi mbili, utoe pele ya msiba na usalimie. So hata hivyo pia bajeti yako pia haiwezi kuwa ile ile 100 ambayo ulikuwa umeipanga. So utabidi sasa umetoka na 200 au 250. So mimi nahisi opportunity nyingine ya wewe towards to financial well-being ni kuweka serve, ni kuserve. Uwe tu na plani fulani ya serving. Na mimi mtanisamee, lakini mimi siamini kwenye kutegemea hela ambayo watu wengine wana decide kutoa. Mimi naamini kwenye kutegemea hela ambayo wewe una decide kutoa. Mfano, una kikoba, ni kizuri sana kikoba by the way. Lakini kikoba ni decision za watu. Ni watu waamue kwamba tutapiga hisa ngapi kwa wiki gani. So kama zile hisa hazijatimia, hata wewe umegundua ukiomba mkopo unaambiwa jamaa bado hela ama hela zimetoka sana, tutakupa wiki ijayo. Mawazo ulio nayo hii wiki ama motivation ulio nayo hii wiki ya kuinvest, wiki ijayo yatakuwa yamebadilika obviously, kutokana na mazingira, labda Presha za kichwa, presha za kazi, hutokuwa nayo tena yale mawazo kama ulivyonayo hii Friday. Na next Friday ukija watakwambia, unajua sawa hisa zimegongwa ndio, lakini kuna mtu aliomba mkopo kabla yako, inabidi tumpe kwanza. Ama mwenyekiti amefiwa, jamii hazitoshi, wacha tumpe, utachukua next week. Lakini let's say una kikoba lakini una akaunti yako ambayo labda ni fixed au una kibubu. Siamini sana kwenye kibubu. Unaweka. Ukiwa unataka kufanya kitu, si unaenda kuchukua. Decision yako, hela yako, timing yako, convenience ya kwako. Lakini kwenye kikoba tunaenda kwa sababu gani? Sisi ni wanadamu, Mwenyezi Mungu ametuumba ni watu wa kuingiliana na wenzetu. Kwa hiyo kwenye kikoba hatuendi kama kuweka finance. Yaani sio source yetu ya finance. Sisi ni source yetu ya kuwa human being. Tuka interact, tukacheze, kukiwa na party twende, kukiwa na fikra twende. Lakini kukiwa na haja ya kuwa na wenzako, nipate wenzangu. Yaani ni belong to a social group. Ndio maana tunaita nini? Kikundi cha kina mama. Yaani ni wewe tu ili tu uwe na belong, some sort of belonging. Lakini pia ukiwa na mauzi upate sehemu ya kukimbia. Ndio zangu kikoba, nikirudi labda kichwa kitakuwa kiko vizuri. Sasa wewe ukiifanya kama source yako ya freedom ya finance, ukinyimwa mkopo utaanza kumnunia mwenyekiti, utawakasirikia makatibu. Wananiwekea fitna, siwezi kuendelea kwenye hichi kikundi. Kwa sababu umewafanya primary, ungewafanya secondary wala wasingekuwa na interference. Ni wewe mwenyewe umefanya nini? Umedecide wakae kwenye hiyo position. Ndio maana nikasema kila kitu kinaanza na wewe. Sasa sisi wote tuna garment ambayo ndani yake imejaa maneno insecurity, low self esteem, upambanaji, wanawake washoka, marafiki wanafiki, sijui watu ni masnichi, watu wote tumevaa hayo magauni yamepigwa hizo. Sasa wewe mwenyewe utaamua ulivue uvae gauni jeupe ambalo halina stika. Sio sisi au therapist akwambie toa hii gauni. Ni wewe mwenyewe utaamua, lakini inaanza hapa ndani kwako. Yaani wewe ukijiona hapa kwenye hii nafsi yako kwamba wewe ni mtu ambaye una thamani, sio mtu ambaye huna neno. Mtu mwingine hawezi kukuona wewe huna neno, kwa sababu wewe huvibrate huna neno. Ndio maana unasema yani human being they have the certain amount of vibration ambayo una send to people. When you send vibration of low self esteem, watu wanakuchukulia poa, ndio watu wanasema hana neno huyu. Hata msipomwalika mkimpigia tu last minute atakuja, hana neno. Ana timetable ngumu. No. Anajua kupangilia timetable yake, atatokea hapa na ametoka night. Msiwe na wasiwasi naye. Kwa sababu wewe hivyo ndio unavyo vibrate. Vibration ni nini? Vibration ni feelings. Yaani ni hiyo ilivyo ndani ya nafsi yako ndo vibration zako. Ukivibrate desperate, utakutana na watu ambao wako desperate. Ukivibrate confidence, utakutana na watu ambao wako confident. Ukivibrate wellness, utakutana na watu wako well. Lakini ukivibrate watu wa kupambana, utajikuta tu hiyo wiki nzima unapambana. Lakini ukivibrate receiving mode, wewe ukakaa tu, so what are you going to do? Watu wote wataanguka tu. Wale watu wote wanaotegemea wewe udu, wote wao wataanza wao kudu. Lakini huchelewi kuvibrate. Mtu una vibrate mpaka ukifa. Sembuse ukiwa hai. Unaweza tu kudecide kwamba mimi vibration yangu sasa hivi imetoka kwenye kuwa sina neno mpaka nina neno. Na watu wakaanza kukuona wewe mbaya. Nilikuwa nimekaa na mwenzangu siku moja, akashika simu yake, ilikuwa saa 9. Ha, Leila, how come I don't have any notification? Nikamwambia because you know your worth. Huna notification yoyote kwenye simu yako because you know your worth. People know they cannot come to you anyhow. They have to plan to come. Yaani usistuke kwamba eti simu yako haijaita toka asubuhi because you know your worth. That's why I eat. Lakini wewe kila simu inayoingia wapokea, ndio ndio, I can make it, I can make it, I'll come.
Hello. Yes. Aha. After what? After 4. Oh, I'm leaving work at 4. After 4. Okay, I'll come. Hujaweka time ya kuoga. Hujaweka time ya kuchanganya serum. Mbio. Unaoga, hata serum huja apply vizuri, umekimbia. Unakutana na wenzako, mbona mna glow? Tuna glow because uko na time. Wewe huna. Huogi. Unajimwagia maji, unakimbia kwenye mikutano. Kaa, tengeneza time. Ili uwe money, you have to scream money. If people have to give you money, you have to scream money. When you appear, people say money is coming. And you cannot scream money if you don't vibrate money. Una vibrate shida, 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 shida. Sasa watu watapata vibration ya money kutoka wapi? Ndo mtu mmoja akatufundisha akasema, by the way, hawa Wahindi msiwachukulie poa, hawana dini by the way, wanaabudu ng'ombe, but they are very good people. They have session zao Google, nadhani ni Zoom ama Facebook, wana session nzuri sana za manifestation. Na nyinyi kama mmepita pita mnajua manifestation one way or another. Kuna kitu kimoja walitufundisha back in the day, kusemea maji. You come across glass of water, kabla hujakunywa una blow 3 times. Money come to me from everywhere and anywhere. My opportunities come from me from everywhere and anywhere. My love come to me from anywhere and everywhere. My wellness come to me from everywhere and anywhere. Kisha unakunywa. Kuna yani tu after some time utajikuta tu kwamba mbona nimeanza kupenda vitu expensive? What happened? Because opportunities zinakuja hadi unajikuta kwamba I think I will look good in this one. Yani mindset yako inaanza kubadilika because hawa watu wa manifestation hawakufundishi uchawi, wanakufundisha kuwa delusional, kuamini kwamba anything can happen. Kama mtu anaweza kuwasha moto na jiwe tu akasugua cha moto ukatoka, ni kwa sababu ameamini. Hata maombi hayakusaidii isipokuwa uamini. So we kama ukiamini kwamba you can attract money, you can attract opportunity, you can attract wellness, when you speak your mind, yani ukiongea hivyo, it will happen. Mfano watu wanasema oh, water is life. Kwa wanavyosema kwamba ukimanifest maji, ukayasemea maji, it will happen because maji ndiyo source of life. Na 75% of your body ni maji. So maji yana uwezo tu ya kufanya kitu chochote. Imagine siku ambayo umechoka, lakini ukigusa maji unasikia kama umepata energy na unaweza kwenda kupika. Yeah. Sasa wao wanaamini kwamba hiyo. So seme, mimi nawashauri semeni na maji, at least you'll be delusional somehow. Sema tuna maji kwamba I am money and money follow me. At least kusema kwamba I am fighter and I'll fight. Bora useme tu your money will come to you. Bora mara 60 kuliko useme mimi I will fight. Another which is the last thing ni mimi nitasave vipi sasa? Okay, umesema to save, to save, to save. Nitasave vipi? Cha kwanza, communicate na watu wote ambao unajua wanategemea pesa yako. Waambie mimi siku yangu ya fedha ni siku ya tarehe 6 tu. Baada ya tarehe 6, ndugu zangu katika imani, siwezi kuwasaidieni fedha kwa sababu hela yote inaisha tarehe 6. Na katika unachokipata, make sure angalau 25% umeiweka kando, sio kwenye kikoba, ni umeiweka kwamba anytime ukitaka unaweza kuichukua, kwa sababu kuna msiba wa ghafla wa anti yako ambao kikoba kinakutana Jumapili, yenyewe amekufa Jumatatu usiku. Sasa utasubiri Jumapili ndo kachukue nauli? Au utaanza kugombana na watu kwenye simu, mwenyekiti nipe tu kama mimi kweli ni mwenzio, tumetoka mbali mwenyekiti. Sasa kuliko kupigishana na watu kelele, una hii 25% yako, anytime any convenience unaweza ukafanya nini, ukaichukua. Lakini pia uhakikishe watu wa kukuomba hela katikati ya mwezi, kwa sababu wewe sio mfanya biashara, wewe ni mtu wa payroll, uko kwenye salary base.
Huwezi kupata hela tarehe 10, 15, tarehe 7, huwezi kuwa na hela, utaitoa wapi? Sasa unapoonyesha watu kauli kama hizi, respect itaanza kuja taratibu. Ndio hivyo nitakwambia simu yako itakuwa kavu, utakuwa upigiwi, utakuwa huulizwi, utakuwa hualikwi. Lakini at the end of the day kuna siku utajikuta sehemu kwamba una hela nyingi na hujui uzifanyie nini, kwa utaanza kutamani kuwa hii nguo itanipendeza. Kwa utaanza kutoka sasa kwenye yale nguo zako zilizopigwa stika, utaanza kuvaa nguo plain. Hii nilinunua gharama, sifai kuivaa sana. Adabu imeanza. Umeanza na self discipline which is very big. Nyingine, hii nimeinunua gharama, siwezi kutembea kwa miguu. Ushaanza kujipenda, unapanda bajaji sasa. Unaona? Wewe mwenyewe sasa unaanza kujipenda. Kwa sababu gani? Choices unazofanya zinakuforce wewe ujipende ndio uweze kumaintain ile choice. Sasa cha kwanza, cha pili kabisa ni kukataa, kukataa, kukataa kuwa mashine. We baki hata kwa marafiki kuwa lubricant. Bwana, tuna mradi mmoja sana wa kimaendeleo ambao tumeufikiria rafiki yetu. Tumeona bora Zubeda tukushirikishe kwa sababu tunataka kufungua shule na tuko 6. Kwa hiyo kila mtu kila mwezi Zubeda tunaomba tuwe tunachangia 200,000 ili tufungue shule. Wewe sio passion yako kufungua shule, lakini kwa sababu wenzako mmesoma pamoja wana passion ya kufungua shule, wanakuforce kila mwezi upeleke kwenye kikundi chao 200,000. Wewe kama Zubeda ambaye umehudhuria darasa la wellness utasema nini? Zubeda uliyekuwa darasa la wellness utajibu nini kwenye mchango wa 200,000 ya kufungua shule ya chekechea ya daycare?
Nitajibu kwamba sina uwezo wa kufanya hicho kitu kwa wakati huu.
Lakini sasa unatakiwa uwe polite kwa sababu wewe ni Mtanzania. Ni wazo zuri sana rafiki zangu. Yaani tutaupiga maskini, umaskini tutauondoka. Lakini nina majukumu ya familia mimi. Niacheni tu huu mwaka. Mwakani mapema tutajadili. Si mnakumbuka mama aliumwa? Na yule mdogo wangu alifaulu. Wote wako chini yangu wenzangu. Niacheni kwa sasa. Umejibu Kitanzania. Lakini kama ukiwa tu taifa lingine, kwa sasa mimi sina uwezo. Au hiyo sio passion yangu. Lakini ukijibu hivyo, utakuwa umejibu vizuri na ukweli, umempendeza Bwana, lakini utakosa marafiki. Na wewe Mungu amekuumba uwe na marafiki. Kwa ili uonekane wewe ni anaita mtu wa hanuhanu kidogo kidogo, unatia huruma ili wakuhurumie ubaki kwenye grupu. Na ndio hivyo hivyo pia unavyotakiwa ufanye mbele ya F wako, family yako, mumeo, sijui wanaita sijui mai. Haya sawa. Huko pia huko unatakiwa utie huruma hivyo. Wajua nyumbani kuna mahitajio na baba wamevunja choo, wamenikabidhi mimi haya majukumu, lakini mume wangu wewe pia una kwenu, acha mimi letu nilisimamie. Ili we hiyo wiki utie huruma. Wiki ijayo utafikiria lingine jipya. Ndio, yani ndio jinsi ya kuishi na Waafrika na Watanzania, kutia huruma, kuonekana kwamba yako yanaharibika. Kwa sababu ukisema mimi ya mwele na okay, watu hawapendi. Na wewe huwezi kuzuia watu wasikupende, watu watakuchukia tu. Even if unatembea hapa wao wako kule, they will hate you. So you maintain victimism. Yaani unakuwa tu victim siku zote. Nina matatizo wenzangu. Ni Mungu tu aniwekee mkono wake. Unikumbuke kwenye maombi. Hiyo ndo utawaweza Watanzania au Waafrika. Lakini mimi sina shida, wala nyumbani kwangu wala situmiki sana. Mume wangu anafanya almost everything. So my salary kweli haina kazi, nitawasaidia. Unaye my husband, my husband. Hata sisi tuko nao. Ni hivyo tu sasa hivi wamerogwa. So, kuliko kukaribisha hasadi na watu kukuweka mdomoni, ni bora tu umetia huruma na umewajibu katika mazingira ambayo hata mkikutana pale bado mnaweza kupeana hai. Haya, umekutana na watu wanakwambia ni rafiki yako, sio watu, ni rafiki zako. Kuna hii gauni tunaiuza lakini inauzwa 250,000.
Lakini wewe toka mamako amekuleta katika huu ulimwengu hujawahi kuvaa gauni ya 250,000. Lakini huyu ni rafiki yako na amekuplizi sana. Wewe kama mtu ambaye ulihudhuria darasa la wellness utajibu nini ukiwa Mtanzania?
Tanunua tu siku nyingine.
Wewe utakosa rafiki. Eti nitanunua tu siku nyingine. Ili gauni ni zuri. Hebu nionyeshe pochi. Unajibu kama Mtanzania. Hebu nionyeshe pochi. Pochi. Hii nayo ni ngapi? 80. Hujawahi kubeba ya 80. Hata hii nayo ni nzuri, ila wewe pia una jicho la kuchagua. Hebu nionyeshe perfume. Hii ni 20. Ah, hii nitachukua. Basi umemaliza. Na urafiki unadumu. Na umesapoti. Leila husapoti biashara yangu japo kwa perfume, lakini hunisapoti. Huingii kwenye group la haters. Kwa ni kuwa tu makini, manunuzi gani unafanya na kwa sababu gani. Kuna haja gani ya wewe kuvaa gauni 250,000 na iko kama hiyo hiyo kwa 80,000? Hamna haja. Lakini kwa sababu na rafiki na unataka kusupport, unasupport perfume, unabaki safe side. Na kila ukikaa wamsifu ile perfume bwana, hata ukifua haitoki. So yeye sasa akikaa, yani fulani akinunua kitu chako, utafurahi hiyo customer feedback, utafurahi. Na tena anakuandikia WhatsApp, unaambia screenshot uposti rafiki yangu kwa ajili ya marketing. Sasa wewe utakosa, hawi people pleasing, lakini una reverse psychology. Kwamba yeye saikolojia yake anataka kukupush ufanye decision hovyo za finance, na wewe huna nguvu. Sasa ili na wewe umreversie saikolojia yake ya kumpush, ni wewe sasa unampa sifa asizo nazo. Lakini hapa kama kuna wanaofanya biashara watanisamehe. Mimi pia nipo kazini. Inabidi watu nimewafundisha, sasa tutafanya nini? Nyewe mtabidi sasa muuzie wengine. Sawa. Sasa mimi nakoma hapa. Kama kuna nafasi ya swali nitafurahi nikijibu. Kama kuna mtu ana swali nitamkaribisha aulize. Au kuna mahali mtu anataka nirudi, nitarudi, nitaanza mwanzo, japo sitatumia maneno yale yale.